Nilipata huyo mchumba, mimi nilivyokuwa nawaza kichwani mwangu nikajua kwamba labda atanioa tuishi naye.
Toto kutupwa yote tunajionea, kulala njaa msosi hakuna, ni vyote tumepitia, kukosa mavazi, chakula imekuwa kama kawa kwetu, tumekuwa bila wazazi na uma. E Mungu sikia maombi yetu, maana tukipita mtaani wengine wanatuchukia mpaka tunahisi umetulani. E Mungu samehe kwa yanayoongea, maana sio kwa hii yale tunayopitia.
Tazama kipindi hiki ufananishe changamoto zako na changamoto za wengine. Patrol na Wizo wa Watu imezaminiwa na Ambwene Kago.
Nachukuliwa dawati tunawekwa mbele kule ya ubao. Lakini changamoto za kupatikana wanafunzi toka hapo mshenzi nini? Kwa sababu sisi hatukukuwa tulikuambia sisi ukose macho. Kwa hiyo ndio changamoto nilizokuwa nimekutana nazo wakati wa kusoma.
Okay. Changamoto zingine ambazo zilikukuta baada ya wazazi wako kufariki zilikuwaje? Maana unajua kuondokewa pia na mzazi inakuwa ni kitu ambacho kinatia huruma zaidi. Kwa hiyo ilikuwaje changamoto baada ya wewe kuondokewa na wazazi, ukaishi na nani na maisha yalikuwaje kipindi hiko?
Yaani nilipoondokewa na mzazi wa kike nilipata changamoto sana. Moja tulichukuliwa kwenda kwa shangazi baada ya mama kufariki. Nilichukuliwa nikaenda kuishi kwa shangazi ambaye ndugu yake ya baba. Baada ya hapo ni kunyanyasika kulikuwa kwingi. Mara uwezo kashika hiki, mara uwezo kafanya hivi. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi zaidi.
Okay.
Mpaka kuja kupata mtoto mmoja wa kwanza huyo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana nilizozipitia.
Okay. Kwa hiyo kuhusu masuala ya kupata mtoto, maana yake ulipata mchumba. Ilikuwaje ukapata mchumba?
Hapo nilipata ambaye nilikuwa bado niko nyumbani kwa shangazi. Nilipata huyo mchumba, mimi nilivyokuwa nawaza kichwani mwangu nikajua kwamba labda atanioa tuishi naye. Baada ya hapo kujua nina ujauzito basi akawa amegalambuka. Kwa hiyo ikawa amenitelekeza moja kwa moja mpaka ujauzito ukakua mpaka kuja kujifungua.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba alikimbia alivyoona una ujauzito, it means alikuwa hataki kwamba upate ujauzito, si ndio?
Yaani yeye ilikuwa sielewi sasa hapo ilikuwa lengo lake ni nini, kwa sababu baada ya kunipa ujauzito, baada ya kuja kuulizwa na wazazi, alianza kutoa kashifa ambayo si sahihi.
Okay. Haya, tunaenda taratibu tu. Baada ya kupata ujauzito ukapata mtoto, maisha yako mengine yaliendelea pia. Ulipata mchumba mwingine labda?
Baada ya kupata huyo mtoto na yeye huyo baba wa mtoto tukawa tumepotezana. Ilikuja ikatokea kama ni ndugu yangu aliyekuwepo, aliyeondoka muda mrefu, tukasikia kwamba amefariki. Sasa baada ya kufariki, mzazi ndiye ambaye ndiyo baba aliondoka akaja Matunda Sihii. Baada ya kuja Matunda Sihii, alikuja kama wanavyosema ile 40. Walikuja kutoa 40 huku. Baada ya kutoa 40, alimwambia baba mkwe wake kwamba naomba ufike nyumbani. Yeye baba akawa ametangulia kuondoka huku akaja nyumbani. Baada ya kuja nyumbani akawa amefanya nini? Akawa amekuja baba mkwe. Baada ya kuja baba mkwe ndio ikaonekana jamani, akaita wandugu zake huyo baba. Alivyoita wandugu zake, ikaja ikaeleweka kwamba Kuna binti anayetakiwa kwenda kulea familia.
Familia, okay.
Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wamekubaliana, ndio nikaona.
Kwa hiyo wakakuchagua wewe kama ambaye utakuwa mlezi wa familia.
Nikawa ndio maana yake.
It means ni kama walikurithi.
Nilipata huyo mchumba, mimi nilivyokuwa nawaza kichwani mwangu nikajua kwamba labda atanioa tuishi naye.
Toto kutupa yote tunajionea, kulala njaa msosi hakuna, ni vyote tumepitia. Kukosa mavazi, chakula, imekuwa kama kawa kwetu, tumekuwa bila wazazi inauma. E Mungu sikia maombi yetu, maana tukipita mtaani wengine wanatuchukia mpaka tunahisi umetulani. E Mungu samehe kwa yanayoongea, maana sio kwa hii yale tunayopitia.
Tazama kipindi hiki ufananishe changamoto zako na changamoto za wengine. Patrol.
Toto kutupa yote tunajionea, kulala njaa msosi hakuna, ni vyote tumepitia. Kukosa mavazi, chakula, imekuwa kama.